Pekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo mimi naita ni siku njema sana kwetu, kwani mimi na wewe ni nani kuwepo? Ni neema ya Mungu tu, ndio jamani? Ndio. Mimi sio msemaji sana, yaani niseme kwa uchache. Kwani niseme kwa uchache? Niseme kwa uchache kwa sababu wenzangu wameshasema. Kwanza kipekee niwapongeze vijana wa Oloirien kwa ajili ya ushindi waliopata kupitia Tom Store Cup. Lakini pia niwashukuru wadau ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo ligi hiyo ilipoanza mpaka siku ile tulipohitimisha. Hakika wamefanya kazi kubwa sana. Na niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki. Tumesikia mambo mengi kwamba kupitia michezo, wanasema michezo ni afya, burudani, lakini pia ni ajira. Waheshimiwa wazazi mlioko hapa, wenzangu walitangulia kusema kwamba kupitia michezo vijana wetu wanaenda kupata ajira. Kwa hiyo msiwazuie vijana kwa ajili ya michezo, wapeni nafasi kwa ajili hiyo, kwani kuna siku moja tutamsikia mmoja au wawili au zaidi katikati ya kijiji chetu cha Oloirien au kitongoji cha Oloirien au kitongoji cha Mringa kwamba tunampata aidha mwana Simba au mwana Yanga. Kwa hiyo msione kana kwamba wanaenda kupoteza muda. Kupitia hilo neno ajira, ni vyema tukahakikisha kwamba tunawaruhusu vijana kuwapa nafasi hizo. Waheshimiwa watu wa Mungu mlioko humu, nimesikia kwa habari ya changamoto ya viwanja, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ametujibu vizuri sana. Kwa hiyo tuwe nyuma yake kuhakikisha kwamba viwanja vimepatikana. Msimwache peke yake, kwa sababu peke yake hataweza. Lakini tukiwa nyuma yake, niamini kwamba tunaweza tukapata hivyo ambavyo tunavitamani vio vya kwetu. Waheshimiwa mlioko hapa, binafsi nimeambiwa kwamba niwe mfadhili wa timu hii ya Oloirien ya Ushindi, na mimi niko tayari. Mahali popote utakaponihitaji, niko nyuma yao. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, niko tayari. Wapendwa waheshimiwa mlioko hapa, lakini haswa wachezaji wa Oloirien, nirudi tu kusema kwamba nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kujituma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo mmeweza kutoa kombe hili. Ni dhahiri kwamba wadau walikuwa wamejiandaa za kutosha. Inawezekana kulikuwa na watu waliona kama labda ni labda wanadanganywa, lakini wamejionea siku ile ya fainali walipoweza kuchukua kombe, lakini pia walichukua na fedha taslimu. Lakini kupitia michezo hiyo, na mimi ni mmoja kati ambao nimejitahidi kwa sehemu yangu kuwaonyesha vijana kwamba wanatakiwa wawe na moyo wanapoanzisha jambo, kwani na mimi niliweza kuchangia chochote kwa ajili ya michezo hiyo. Wapendwa waheshimiwa mlioko, Elias Steven Lukumai hakuwa nyuma, alikuwa mbele yetu kuhakikisha kwamba jambo hili limefanikiwa kwa 100%. Pamoja na kwamba hayuko hapa, lakini niseme tunamshukuru sana kwa kuwa naye ameonyesha upendo mkubwa. Ametukusanyia watu wengi toka ndani na nje ya mkoa wetu. Niamini kwamba sisi wote tulikuwa mabalozi, tuliwaona wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wetu. Haikuwa rahisi, ni upendo pia. Tulifanya kitu ya maana sana. Kwa hiyo popote pale pia alipo, tutampelekea salamu hizi kwamba Oloirien ni Namna gani mlivyomtenda pia na yeye. Basi.
Ishu kubwa imefanyika. Kwa hiyo niwapongeze sana OLOIRIEN, lakini pia niwapongeze wadau mbalimbali ambao tulishirikiana kwa pamoja baada ya wazo hili kuja mezani. Wameonyesha moyo wa kuunga maendeleo mkono, hasa kwenye swala la vijana kwenye michezo. Ni ukweli mgeni rasmi kwamba eneo la vijana au eneo la michezo ni sehemu ambayo inawakutanisha watu kwa pamoja, kwa kata mbalimbali wanakutana kwa pamoja, wanabadilishana mawazo, kwa sababu tulikuwa ni kata ni wilaya nzima. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshatengeneza uhusiano na mtu wa Mlangarini, mtu wa Ndonyosambu ametokea hapa. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali ambao vijana wetu wamejipatia kwa fursa tu ya kukutana na kucheza kwa pamoja, lakini pia wengine pia wametoka kwenye majanga mbalimbali kwa kipindi ile ambao walikuwa wanashiriki kwenye michezo, kwamba unapata ubizi wa kushiriki kwenye eneo la michezo. Lakini lingine pia mgeni rasmi kwamba tumeshuhudia kwamba wamepata kombe na kitita cha hela. Ni sehemu pia ya uchumi wao, kwa sababu wameweza kufanya yale mengine ambao walikuwa wanashindwa kufanya kwa swala la kiuchumi. Kwa hiyo naamini kwamba fursa hii imewafungulia mlango wa kufanya chochote kile ambacho wamekifanya kwa kile kifungu ambao wameshinda. Lakini lingine pia wameendelea kukuza jamii kwenye eneo la shule, kwamba baada ya kupokea tu zawadi hii wamefika kwenye eneo la shule na kutoa mchango wao kwa ajili ya jamii ya watoto. Kwa hiyo tuwapigie makofi kwa hilo. Lakini lingine pia ni washukuru madiwani, kwa sababu wakati tunaanza wenye kata ni madiwani na viongozi wengine wa serikali. Kweli wamepambana kwa namna kubwa, wanastahili pongezi, kwa sababu jambo hili wakati linaanza lilikuwa na vita kubwa. Lakini ni wapongeze waheshimiwa wetu ambao walikuwa pamoja na sisi, pamoja na Thomas Baraka na wengine ambao hawajafika hapa. Kiukweli taharuki ilikuwa kubwa kwenye wilaya yetu ya Arumeru kwenye swala la michezo, na watu wametumia kwa namna ambao walitafsiri kwa namna ambao haikuwa sawa kabisa, na ilipelekea kwamba walitaka kuzuia ili ambalo limefanyika lisifanyike. Lakini niwashukuru madiwani pamoja na wadau mbalimbali ambao tuliungana kulipambania hili kwa ajili ya Arumeru yetu. Lakini lingine pia niwashukuru kwa timu ambayo ilikubali kushiriki.
Niaba ya kata yetu ya OLOIRIEN, nichukue nafasi hii kwa kuwashukuru, kwa kuwapongeza vijana wetu kwa kuthubutu na kuweza kuwa washindi katika kata yetu. Ndugu zangu, vilevile nichukue nafasi hii kwa kumshukuru na kwa kumpongeza ndugu yetu mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mdau mkubwa katika mashindano haya. Vile vile nisimwache madiwani wetu wa jirani wa Longijawe kwa kuwa mdau mkubwa, na madiwani wengine wamekuwa wadau wakubwa kwa kuweza kuhakikisha kombe hili linafika mwisho na kuweza kuhakikisha vijana wetu wamepata hicho walichokipata. Vile vile msisahau mdau mkubwa wa kitongoji chetu ambaye ameshiriki, ametumia nguvu kubwa kuhakikisha kombe hili linapatikana na vijana wetu wanaweza kufika mwisho, ambaye alikuwa ni Tom's Cup. Na niwahakikishie Tom's Cup kweli nimepata taarifa zake, ameweza kutolea tofali 1000 katika shule yetu ya Mringa na ameendelea kuwa chachu ya maendeleo katika kitongoji chetu. Nisimwache tena ndugu yangu Super Huruma, kama mlikuwa mjui, alifika siku moja ofisini kwetu akakuta tumekaa kwenye viti ambavyo hatukuwa viti vya kutoshelea, tulikuwa tumekaa kwenye benchi. Hakusita, aliweza kutoa shilingi 200,000 ambayo alitununulia viti, tulinunua viti vya kisasa 8 na tumeweza kununua spika kwa ajili ya matangazo ya mikutano. Ndugu wananchi wa kata ya OLOIRIEN, hii jopo lote najua lililoongozana na mgeni rasmi wamekuwa ni wadau wakubwa katika kitongoji chetu cha Mringa, nafikiri katika kata yetu. Niwaombe msikate tamaa, muendelee kuwa na sisi, muendelee kushika mkono, muendelee kuwashika vijana wetu mkono. Nimeongelewa hapa swala la viwanja. Kweli katika kata yetu naweza kusema tuna changamoto ya viwanja. Mwanzoni tulikuwa tunategemea uwanja wa Manyara. Uwanja wa Manyara mwekezaji amekuja akaiuza eneo, mwingine aliyoichukua ameiblock.
Wananchi wa vitongoji vya kata husika wamekosa uwanja wa michezo, wamekosa mpaka hata nafasi ya kupewa eneo kwa ajili ya sehemu ya shule. Na sisi tumekaa kimya, na ni wakati wetu sasa wa kukumbuka yale maeneo, tuweze kupewa eneo, sehemu angalau sehemu ya michezo na sehemu ya maeneo ya shughuli za kijamii. Diwani wangu yuko hapa, najua ni mchapa kazi, pambana tuhakikishe tunapata uwanja wa michezo sehemu ya Manyara, tuweze kupata sehemu kwa ajili ya shughuli ya jamii. Na kwenda Seliani Estate. Seliani Estate ni hivyo hivyo, tulikuwa na uwanja mzuri wa kisasa wa michezo. Wadau wale wamechukua, wameyauza, wamechukua wengine, wametuwekea fence, haturuhusiwi kuingia tena hapo. Nafikiri diwani wa kata yetu ni wajibu wake sasa kuonana na watu wa Seliani Estate, sijui ni TGT, tuweze kupata eneo kwa ajili ya michezo kwa ajili ya vijana wetu. Ukienda Burka, Burka ni hivyo hivyo, wamefanya hivyo hivyo, imepigwa mafensi, sasa tumepoteza viwanja vya michezo. Na kuja hapa kwetu sasa kwenye kitongoji cha Mringa tunayo uwanja mmoja ambao tunatumia uwanja wa shule. Niwahakikishie vijana, mimi nitasimama na nyie, nitaongea na mkuu wa shule aendelee kuwaachia muendelee kutumia ule uwanja. Ndugu vijana wangu wa kata OLOIRIEN na kitongoji cha Mringa, sasa hivi inawekwa fensi. Ile fensi inawekwa ni kwa ajili mkuu wa shule ameona ni muhimu kuweka ule uzio kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu, watoto wetu wakae sehemu salama. Ila tutamuomba na naamini ni msikivu, nyie mimi nitahakikisha mtaendelea kufanya mazoezi pale na mechi zitaendelea kufanywa pale, ila niwahakikishie tuna shamba la mwekezaji. Hilo shamba lilikuwa limefungiwa toka mwaka 1905 akiwa Bwana Maon, akaona akamwachia mwanae anaitwa Dono. Dono amekuja amepeana ile shamba. Lile shamba limeuzwa. Sio kwamba tutamui, mimi nalitambua, uongozi unatambua, viongozi wangu wa chama wanatambua, na tumeshakaa na viongozi wa chama, tumeshaandika barua, kwa sababu katika eneo letu ili kitongoji chetu hatuna ofisi, hatuna uwanja wa michezo. Tumeandika barua na nitapambana nihakikishe tunapata eneo la ofisi, tupate eneo kwa ajili ya shughuli za kijamii na uwanja wa mpira. Niwahakikishie kwa kushirikiana na viongozi wangu wa chama na viongozi waliopo sasa hivi na viongozi watakaye kuja hapa mbeleni, kwa maana tunaenda kwenye uchaguzi na najua tutapata viongozi wazuri. Niwahakikishie, na niko hapa mbele ya wananchi hawa na mbele ya viongozi wangu wa chama na mbele ya madiwani na mbele ya mgeni rasmi, niwahakikishie tutakwenda kupata kiwanja tena cha kisasa. Na wadau hawa hawa tuliokuwa nao hapa tutawaomba tutakapokwenda kupata kile kiwanja waendelee kushika mkono tuweze kutengeneza kiwanja hicho. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana, niwashukuru kwa ushindi, niwashukuru wageni wangu sana.
Kwa hiyo niliwaalika kwa umoja wao ili tuweze kupokea yale ambayo vijana wetu wameyafanya. Wamefanya kazi nzuri, kazi ambayo Mama Samia amekuwa akiisapoti pia. Kama mnavyofahamu kwamba Mama Samia amekuwa mdau wa michezo, na sisi tumfananishe mdau wa OLOIRIEN aliyejitokeza kuisapoti timu yetu, tumpe mazito matatu. Na sisi kama chama tuko nyuma yenu, na ndiyo maana na leo tukashiriki, tuko nyuma yenu. Yale yote yanayofanywa na wadau, yale yote ambayo watataka tushirikiane kwa pamoja na wadau hawa, basi tutakuwa tayari ili kuendeleza sera ya michezo kama jinsi Mama Samia anavyotekeleza. Sitakuwa na maneno mengi sana, kwa sababu leo tulialikwa tu kwamba tunakuja kupokea kikombe, nasi tunaungana na timu kupokea kikombe hiki, na kwa kuwa wamesema kitakaa kwa mwenyekiti au kwa mdau, yaani mfadhili wa timu, basi na sisi tuna sapoti kwamba kiendelee kukaa pale, na niwaombe tusibweteke.
Kwamba tayari tumechukua kikombe, kwamba hatutashiriki tena katika mazoezi, katika kuendeleza michezo. Labda tu niseme ni kweli kwamba viwanja vimekuwa vichache, na uchache huu mnafahamu kwamba watu wameongezeka, lakini pale Mringa shule ya msingi kuna kiwanja ambacho kimetolewa pale badala ya kile kiwanja ambacho kimejengwa. Nafahamu kwamba tuliingia katika tatizo la mgogoro wa shamba lile la shule kwa miaka mingi sasa. Sisi tuliwekwa ndani na wakati mwingine tulitaka kupelekwa magereza, lakini tulisimama imara. Nasi tunataka kuahidi kabisa kwamba bado tutaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba kile kiwanja ambacho tayari kimetengwa kwa ajili ya michezo kitaendelea kubaki kwa ajili ya michezo, kitaendelea kubaki kwa ajili ya michezo. Tutaendelea kupiga kelele ili vijana wetu waweze kupata maeneo ya kucheza. Pale Mbalbal kuna eneo ambalo ni kubwa, pamoja na kwamba watu wameendelea kusogeza sogeza, tumesimama imara. Lile eneo bado lipo. Sasa hivi ukijaribu kuangalia maeneo mengi hayana maeneo ya kucheza. Sasa tunataka kuhakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinasimamia sera ya michezo, kinasimamia sera ya michezo ili vijana wetu waweze kupata maeneo ya kufanyia mazoezi na kucheza, na ili tuwapate vijana ambao watatuwakilisha katika taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ara Mama Samia, ng'ara. Asanteni sana.
Sapoti. Kuna neno limeongelewa hapa na diwani, Mheshimiwa diwani amesema kwamba humu ndani yetu kuna Simba na Yanga, na si uongo, ni kweli. Hao watu wako serious. Hao watu wako nini? Wako serious. Vijana hawawezi kufanikiwa wote kwa pamoja, lakini anaweza kutoka mtu mmoja hapa akasaidia jamii, amani hata jamii inayotuzunguka, nikimaanisha kwamba watu wanaotuongoza watu ambao ni wanamichezo. Unajua, ukiwa na mtu ambaye ni mwanamichezo na anakuongoza ni rahisi wewe kwenda mbele, lakini ukiwa na mtu ambaye hajui thamani ya michezo, ndio hii leo unasikia kabisa kama uwanja wa Mringa shule ya msingi ulijengwa kwa sababu watu hawajui thamani ya michezo. Nashukuru kaka yangu Kado pale, mara ya kwanza tunaanza kulialia, tulikutana naye akawa anatutia moyo, hata kama watu wametuacha tusikate tamaa. Amekuwa akitusapoti kwa ushauri mpaka tumeweza kufikia malengo yetu. Kwa upande wa wazazi, labda kwa upande wa mheshimiwa mgeni rasmi nazungumzia kwa sababu kila tulipokuwa tukifanya vizuri kwenye mchezo amekuwa akitupatia shilingi 50,000 ya kwake ya mfukoni. Kwa siku ya fainali alituahidi endapo mtakuwa mawina nitawapa shilingi 500,000. Alizitoa baada ya siku ya na mheshimiwa diwani wa Lake alituahidi shilingi 200,000 alizitoa. Na kaka yangu hapa pia alituahidi, lakini nimesahau ilikuwa nikisikia, lakini alizitoa. Hivyo basi hatuna kingine tunachoweza kusema zaidi ya asante sana kwa jinsi mlivyoshika mkono. Bado tunawapenda sana, na ndio maana tumeweza kufanya shughuli hii tukutane na nyie, lakini kwa